Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata bahati kubwa ya World Bank kuomba nchi ya Tanzania iwe mwenyeji wa mkutano mkubwa unaohusiana na masuala ya rasilimali watu, na nchi zaidi ya 45 za Afrika zilishiriki mkutano huo. Sasa in connection na hili, unaweza ukaona kwamba mashirika haya yanafanya kazi kubwa sana hapa kwetu nchini, kwenye afya, kwenye maji, kwenye mambo mbalimbali ambayo yametajwa. Lakini Afrika walipokaa wakaona kwamba bara la Afrika pamoja na potentialities zake ambazo zipo katika nchi, kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kuinvest kwenye kinachoitwa rasilimali watu. Na pengine ili tuweze kutransform vizuri, wakasema kama tunajenga hospitali ni kwa ajili ya watu, kama tunajenga barabara ni kwa ajili ya watu, kama tunajenga sijui kitu gani kwa ajili ya watu. Sasa huyu mtu mwenyewe huyu, je, tuna invest nini kwake ili awe ni mtu mwenye tija, awe ni mtu mwenye afya nzuri, awe ni mtu mwenye ufikiri mzuri, awe ni mtu pia anayeweza kuwa sehemu ya kutransform taifa lake. Kwa hiyo huo ndio ukawa mjadala, na mwisho juzi wamesign viongozi hawa kinachoitwa Dar es Salaam Declaration, ambayo ina aim katika kuhakikisha kwamba mataifa sasa yanajiegemeza katika kuwekeza kwenye hiki kinachoitwa rasilimali watu, kwamba kama ni elimu tunawatrain vipi, kama ni afya tunafanyaje, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kumbe mashirika haya pia sio ya kiserikali hayakwepi pia jukumu hili la kuinvest kwenye kinachoitwa rasilimali watu, kwa sababu mmeandaa mpango mzuri sana wa uendelevu wa mashirika haya sio ya kiserikali. Lakini katika mpango ule nadhani moja ya jambo pia muhimu ni kuhusiana na rasilimali watu, ambayo hii rasilimali watu inaweza kuwa ni think tank sasa ya kuweza sasa kuthink ya yote kwamba je, tunapata wapi sasa na tunaweza tukajiibua namna gani ili angalau tuweze kuhimili changamoto mbalimbali ambazo kama mlivyosema mlishawahi pia kuzipata wakati wa mlipuko wa magonjwa ya corona. Kwa na mimi pengine nitoe rai yangu kwenu nyote kwamba bado kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuwekeza kwenye hiki kinachoitwa rasilimali watu, ili sasa kama umesajili NGO yako, kama unadhani unataka ukaongee na watu fulani mahali, basi ujue kabisa kwamba watu katika kila kitu ndio mtaji. Na ukikuta watu ambao hawana brain nzuri wamekushaharibiwa, maana yake ni kwamba hata wewe unaosifanya kazi kwa amani, kwa sababu tayari kunaweza kukasababishwa na vitu kama political instability na vitu vingine, watu wakawa wanapigana pigana hovyo tu kwa sababu kwenye brain zao bado hawako vizuri. Kwa hiyo investment kwenye human capital nadhani kabisa kwamba ni muhimu mno kuliko pengine kitu chochote. Niwapongeze pia kwa mchango wenu mkubwa sana ambao umejidhihirisha katika maendeleo hapa kwetu Dar es Salaam. Watu wengi ukiwauliza wanayo mengi ya kusema kwamba mimi bila NGO hii nisingeweza kupata elimu hii. Kwa the way mna engage watu, the way mna capacitate watu, the way mna elevate watu pia kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, ni jambo moja pengine kubwa sana ambalo linapaswa kupigiwa makofi sana, kwa sababu tunaliona jinsi ambavyo lipo. Lakini pia tumeona kwamba watu wengi pia hata utambuzi wa haki zao imekuwa pia ni shida, na ndio maana kuna wenzetu ambao wamejiibua kuweza pia kutetea haki za binadamu, utawala bora, uwazi, vyote hivi vikiwa ni sehemu ya good governance, kwa maana ya uwajibikaji na masuala mengine namna hiyo. Na kwa hiyo taasisi hizi hazipaswi kuwa discouraged hapa kwetu nchini, zinapaswa kwa kweli kuungwa mkono ili waendelee zaidi pale ambapo serikali pengine haitaweza kufikia, basi wao waweze kufikia. Na ndio maana mashirika haya yote yasiyo ya kiserikali yanasimamiwa kisheria na ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ya mwaka 1977. Kwa maana kwamba kitendo tu cha kutambua kuwe kuna sheria simamizi, maana yake walijua kabisa kwamba mashirika haya sasa yana mchango mkubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba kama tumesajiliwa na tunafanya kazi chini ya sheria, basi ni vizuri pia sheria hizi hizi zikaendelea kuakisiwa vizuri katika utumishi wetu. Na nafikiri pia kwamba hizi NGO zote na usajili wake na malengo yake, sisi Waswahili tunasema dango na rajua yake, kwa maana vision na mission, nafikiri zote huwa zinaangalia mtaji uliopo katika jamii. Kama ambavyo hapa nimewasikia kwamba mkutano huu wa mwaka 2023 una kauli mbiu ya mashirika yetu, maadili yetu na taifa letu. Kauli mbiu hii nadhani muhimu mno na pengine ni mwafaka sana. Ni mashirika yetu. Nadhani lengo kubwa ambalo pia mtaka kulisema hapa, mashirika yetu kwa maana ya ile ownership, lakini zaidi kuwa na viashiria vya uendelevu, ile sustainability. Tumekuwa pengine na sisi tumekuwa na mjadala huku upande wetu wa serikali kwamba tunapovutia wawekezaji lazima pia tuangalie wawekezaji wanapokuja kuwekeza, tusifurahie tu kwa tuna wawekezaji wa nje wamekuja kuwekeza nchini, lakini zaidi pia tuangalie wawekezaji wetu wa ndani ni kwa namna gani wamecope hiyo knowledge, hiyo technology, ili angalau sasa na wao itakapofika kipindi mtu anasema mimi inatosha nirudi nyumbani, basi huyu wa hapa hapa kwao panakuwa hapa hapa. Lakini yule mwingine anafika kipindi anaondoka, alafu kama ni kiwanda kinakufa, na kama nchi ilikuwa imekwisha jibrand kwa production ya kitu fulani, maana yake inabidi ishuke tena wapi? Ishuke tena chini. Kwa na nyinyi maana yake ni kwamba mashirika yetu inamaanisha tufanye ile ownership, lakini tujue namna gani tunaweza kusurvive, pengine hata kama kunaweza kukawa na matatizo kidogo katika mataifa mengine ambayo yamekuwa yakitusaidia. Lakini na jambo jingine katika hili mashirika yetu, uendelevu wake sio tu labda fund tunaitoa wapi, ni pamoja pia na uadilifu kwa ujumla katika kutumia fund hizo hizo kwenye kile ambacho kimelengwa. Maadili yetu hapa ndipo napo pana tatizo napo kubwa. Tunasema mambo ya kiitikeli katika taifa, kwa maana morals and ethics, mambo ya maadili na itikeli katika taifa letu. Na hapa ndipo mmekuta baadhi ya watu wanapigiwa makelele kwa kuanza kudeliver vitu ambavyo tunasema ni controversial kidogo na utamaduni wetu. Sisi kama taifa tunaposema maadili, maana yake ni kwamba tunaishi katika utamaduni fulani, na kama tunaishi katika utamaduni huo, maana yake ndani ya utamaduni huo ndio kuna vitu vinavyoitwa maadili yetu. Sasa ni vizuri pia sisi kama wadau wakubwa wa taasisi hizi ambazo sio za kiserikali, kwa maana NGOs hizi, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi lakini kwa kureflect maadili yetu. Maadili yetu ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu tukiharibu maadili hapa, maana yake hatuwezi kulijenga taifa la kwetu. Taifa la kwetu linajengwa na maadili yetu, na maadili yetu ndio msingi mkubwa sasa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri. Kwa hapa napo nitoe rai kwamba sisi wadau wote ambao tumefika hapa tuendelee na kazi zetu, lakini kwa kuakisi maadili yetu. Leo bado kuna vitendo vingine ambavyo sio sahihi sana kwa msingi mkubwa wa maadili yetu, na walalamikiwa wakubwa ni miongoni ni taasisi pia sio za kiserikali, kwamba ndani yake huko pia kunakuwa kuna elimu nyingine ambayo inakinzana kidogo na itikeli, values, ethics za taifa letu. Kwa hiyo kama taifa letu ukishalisoma kwamba linataka nini, basi it's much better na wewe ukaishi kama ambavyo taifa lina demand watu wake waweze kuishi hivyo. Lakini taifa letu, kwa maana sasa tuwe wazalendo, tuna taifa kwa ujumla, sense of patriotism, kwamba kila mmoja ajue yuko kwenye taifa ambalo hawezi kutoka kesho wala leo.
au leo wala kesho. Kwa maana kwamba kila mmoja ana mchango. Na ndio maana tunasema hata hapa tunasema kwamba kila mmoja azungumze. Tunadhani kitu gani ambacho kinaweza kikaleta ladha katika kuhakikisha kwamba hizi NGOs zinafanya kazi yake vizuri bila kupata hitilafu ya aina yoyote. Na nimeambiwa pia kwamba mada ambazo pia zimeendelea kuwasilishwa hapa ni mada ambazo pia zinaendana vizuri kabisa na kauli mbiu hii ambayo inaitwa mashirika yetu, maadili yetu na taifa letu. Kwa hiyo mada mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika sio ya kiserikali kama ambavyo dada yangu amesema 2022/23 mpaka 26/27, ambapo ndani yake mtaelezwa au mmekwishaelezwa kuhusu mazingira ya utendaji kazi na vichocheo muhimu vya uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, malengo ya kimkakati, utekelezaji wa matokeo na mpango wa utekelezaji, pamoja na ufuatiliaji wa tathmini ya mkakati hii kwa ujumla wake. Na ndio maana nikasema katika mada ambazo mnaziwasilisha, pamoja na kwamba mmezungumzia mambo ya elimu na madhara ya masuala ya utakatishaji fedha, lakini ni kwamba sio elimu tu, bado inabidi watu tuelewe hii elimu inamaanisha nini. Kwa baada ya kusema haya sasa, narudia tena kuwapongeza kwa maandalizi makubwa ya mkutano huu na nawatakieni kila la heri katika majukumu yenu. Na sasa naomba kutamka rasmi kwamba mkutano wetu mkuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali umefunguliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.